Watu wenye ulemavu mkoani Manyara wameiomba serikali kuwasaidia kupata mitaji ya kuendesha miradi yao ya kiuchumi ili kuwawezesha kujitegemea pamoja na kuwapatia vifaa saidizi. Watu hao wenye ulemavu wamesema hayo katika maeneo ya Magugu na Galapo wilayani Babati wakati wa ziara ya naibu waziri ofisi ya waziri mkuu watu wenye ulemavu Stella Ikupa Alex.
Ndugu naibu waziri, tunao watoto wanataka kusoma, lakini hatuna kitu cha kuwapa wale watoto. Kuna watoto wanataka misaada, hatuna kitu cha kuwapa wale watoto.
Wakizungumza katika mikutano hiyo, baadhi ya watu wenye ulemavu wameiomba serikali kuwasaidia kupata mitaji na vifaa saidizi.
Mlemavu kama mimi nitaolewa na nani? Siwezi kubeba debe la maji, siwezi kwenda mashineni.
Tuna changamoto kuhusu hata watoto waliokuwa walemavu. Hatuna vituo maalum ya kuweza kuwafundishia, shule maalum hakuna.
Kiwilaya hata kimkoa kijengwe kituo maalumu hapa ili kuondoa usumbufu wa kuwapeleka hawa walemavu katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu hii.
Tulikuwa tunahitaji hata sisi msaada wa hela hata ya mkopo, wengine wanaoweza kufanya hata kazi hata ndogo ndogo, hata mfano hata duka mfano, unaweza ukajiajiri hata we mwenyewe.
Kwa hiyo tunachoomba ile sheria ya watu wenye ulemavu ifanyiwe marekebisho kulingana na hali tulionayo sasa, lakini hata sera yenyewe ambayo ndio mwongozo unaotupelekea kutunga ile sheria, tunaomba na yenyewe ifanyiwe marekebisho ili watu wenye ulemavu wahusishwe katika shughuli mbalimbali kama ilivyo sasa kwa sisi kitengo chetu kuteuliwa mtu mwenye ulemavu.
Afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya Babati Matias Isuja amesema halmashauri hiyo imetenga 2% kwa ajili ya mikopo ya walemavu, lakini walengwa hawajitokezi kukopa.
Halmashauri inatenga 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na hiyo hela ilishaanza kutengwa tangia mwezi wa 7 niliwaambia, lakini tatizo kubwa linakuja ni mwitikio na utayari wa sisi watu wenye ulemavu kuweza kujiunga kwenye hivyo vikundi ili muweze kunufaika na mikopo ambayo itakuwa inatolewa na halmashauri.
Katibu wa shirikisho la watu wenye ulemavu mkoa wa Manyara Peter Sanka amesema moja changamoto kubwa ni maeneo ya kufanyia biashara.
Hivyo watu wenye ulemavu, hata kama tuna fursa tunachukua hiyo mikopo ya 2%, lakini hatuna eneo maalum ya kufanyia biashara zaidi ya kuhangaika. Kwa hiyo tunaomba serikali tutafutie eneo la kufanyia biashara.
Akizungumza na watu wenye ulemavu hao, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu watu wenye ulemavu Stella Ikupa Alex amewataka kuchangamkia fursa za mikopo kwa kujiunga kwenye vikundi.
Ni kwamba wakishaunda tu kikundi chao wakasema kwamba tunataka tufanye kitu fulani, basi wanatakiwa wapewe kopo, sio mpaka ile ya kwenda. Hebu changamkieni hii fursa, undeni vikundi ili muweze kupatiwa hizi fedha na muweze kufanya mambo mbalimbali. Naamini katika maeneo ambayo mnatoka kuna mambo mengi ambayo mnaweza mkayabuni na mkakubaliana kwa pamoja na mkaweza kupatiwa hizi fedha ambazo zinatolewa kama mikopo. Hizi fedha ni mikopo, sio ruzuku. Kwa hiyo jitahidini sana kuwa na kitu ambacho mnajua sasa kwamba mtafanya na mnaweza mkarudisha hii fedha ili na wenzenu nao waendelee kufanya nini? Kukopeshwa.
Amewataka maafisa wa ustawi wa jamii kuacha kukaa ofisini.
Maafisa ustawi na afisa maendeleo, msikae kwenye viti, zungukeni, mahitaji yako mengi katika maeneo mbalimbali. Kama hapa huyu anahitaji mkopo, lakini mikopo ipo na fedha zipo. Ndio kile ambacho nimezungumza tukiwa pale ofisini. Hebu endeleeni kufanya survey kwa kutafuta mahitaji ya hawa watu ambao wanakuwa na uhitaji wa mikopo. Lakini kitu kingine ambacho niweze kuambia ndugu zangu wenye ulemavu ni kwamba hii mikopo sio ruzuku. Unaitwa mkopo ambao unatakiwa lazima wewe ukishakopa uweze kurudisha na mwenzako aweze kukopa. Kwa hiyo naamini kama umesema jambo la mkopo, ina maana tayari una kitu ambacho unahitaji, ambacho umekifikiria kukifanya, si ndio? Yaani kuna kitu ambacho tayari umesha plani kukifanya ili sasa kupitia huo mkopo uweze kukuinua. Tafuta na wenzako wawili, watatu, wanne mpaka watano, mjifikirie kwamba mnaweza mkafanya kitu gani, andikeni, pelekeni kwa mkurugenzi na fedha mtapatiwa. Fedha zipo za mkopo, tena ziko nyingi tu.
Taarifa hii imeandaliwa nami Nico Mwaibale kutoka Babati mkoani Manyara.